Upatikanaji wa huduma za afya katika zahanati ya kata ya Majengo iliyopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha katika halmashauri ya Meru zimesimama kwa wiki kadhaa, na hii ni kutokana na kituo hichi cha afya kuzungukwa na maji pande zote nne kama ambavyo unatazama mtazamaji wa Global TV. Global TV ilipata nafasi ya kufika hapa na kuongea na wananchi wa kata ya Majengo ili watuambie ni adha ipi wanayoipata wao kama wananchi kituo chao baada ya kusitisha huduma kwa kuzungukwa na maji haya.
Kero kubwa sana tulionayo ni hiyo hospitali, miaka yote inatusumbuliwa na maji. Yaani tukipita matuta tunapiga matuta lakini hayasikii. Mpaka madaktari wanashindwa kwenda pale kabisa. Labda tu kwa mawazo, labda mimi niseme kwa serikali ituhamishie hiyo hospitali pale kabisa, maana imekuwa kero kubwa. Hata hamna mtu hata akiugua hawezi kwenda pale kabisa. Kwa hiyo mimi niombe labda serikali itusaidie kuhamisha ile hospitali pale, tupeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo kero kubwa sana ya wananchi ni hospitali hii inaingia maji kubwa, hata mahali pa kupita hakuna. Kwa hiyo ndio kero kubwa ya wananchi wa kata ya Majengo. Napo kutoka hospitali, yaani tunaposhindwa kwenda pale tunasababisha tuende kwenye hospitali nyingine ambayo kilomita 15 mpaka uende kule. Ndio tunapopata matatizo haya tunaenda kwenye hospitali zingine tofauti na hii, kwa ajili hata daktari huwezi kumuona pale kwa sababu ni pabaya mno.
Hospitali gani mnaenda?
Tunaenda kwenye hospitali ya jirani ya Naisinyai, ndio tunaenda sasa hivi, tunatumia huko, na hospitali kuna madawa kila kitu. Ndio.
Lakini mnashindwa kwenda kwa sababu ya aina maji, pana maji.
Lakini tunashindwa kuingia mle kwa sababu ya maji mengi. Ndio naona inasababisha tuende kwenye kijiji cha jirani cha Naisinyai, kilomita 15.
Kama msimu wa mvua maji ni mengi pale, hatupati huduma yote hospitali pale zahanati. Unaweza ukaona mgonjwa usipoweza kwenda na Isinya na Isinya kule tukifika saa ingine tunateseka. Wanakuuliza kwanza umetokea kitongoji gani, kwa ni Majengo, wanakuambia bana Majengo mna hospitali, kwa nini hamna tiba? Tuna ofisi ya kijiji hapo ina jengo tu lina vyumba vitatu vikubwa vinaweza vikatupa huduma kwa muda huu wa mvua.
Kwa hiyo uko na shauri ni hospitali ya mwisho.
Tunashauri hospitali ihamishwe kwa muda huu wa mvua sasa hivi, kwa sababu kama pale sasa hivi hapa ingilii pamezungukwa na maji.
Kilio cha wananchi wa kata ya Majengo kiliwafikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na viongozi wa serikali, hasa viongozi wa afya wa wilaya, walifunga safari moja kwa moja hadi kufika eneo la tukio ili kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo inayokabili wananchi wa kata ya Majengo. Mtazamaji wa Global TV, ile nyuma yangu pale ndo hospitali ya kata ya Majengo ambayo wananchi wote hapa walikuwa wanapata huduma ya afya, na hii njia ndio ambayo ilikuwa inatumika kuwapitisha wagonjwa kufika katika hospitali ile, lakini kutokana na kujaa kwa maji kama ambavyo unaona hapa, kumekuwa kuna tope jingi sana ambalo huwezi ukavuka katika hali ya kawaida. Nipo na wazee wangu hawa ambao wao wanataka kujaribu kupita hapa, lakini naona wanasita kidogo. Hebu tupate kuongea nao mawili matatu kuhusiana na swala hili la hii hospitali kuzungukwa na maji pamoja na matope ambayo yanazuia watu kwenda kupata huduma pale, kiasi kwamba hata wahudumu wa afya wamejipalikiza kupumzika majumbani kwao. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba bwana, habari za leo?
Salama tu. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Andrea Mushi.
Andrea Mushi.
Ndio.
Unaweza ukatupa historia kidogo juu ya hospitali hii na hii kadhia ya kuzungukwa na maji ambayo inawakabili nyinyi?
Tangu hospitali ijengwe mimi niko hapa.
Kwa mwaka gani?
Ilijengwa mwaka 65.
Mwaka 65.
Ndio.
Na kulikuwa kila mwaka kuna shida hii ya maji kujaa.
Imekuja kuanza mwaka 1978.
78.
Ndio imeanza kuleta maji huku.
Kwa hiyo kila mwaka huwa inatokea hii hali.
Inatokea.
Na inapotokea huduma za afya huwa zinakuwa katika hali gani kwa nyinyi mnahitaji?
Zinasimama mpaka yawe yameshapita kwa miezi miwili au mmoja.
Miezi miwili. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mwezi wa 3.
Ndio.
Kwa hiyo huwa inasimama kwa muda miezi miwili hadi mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 ndio mnaanza kupata huduma hii.
Mpaka mwezi wa 6. Ndio.
Okay, leo hii tumeona juhudi za Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa serikali wamekuja kuangalia kwa namna ambayo wanaweza kutatua kero hii ambayo inajirudia mara kwa mara hapa katika kata yenu ya Majengo. Una kipi ambacho ungependa uwashauri wao kabla hawajatoa neno lao juu ya utatuzi wa changamoto hii?
Kwa ninachokiona hapa, kwa kuwa imekuwa ni marudio mara kwa mara, na haya maji yanatokea sehemu za Sakila kule. Yanamwagika tu, kama anakuja na korongo lolote yanamwagika tu. Kwa hiyo imeshakuwa ni mazoea yake haya maji.
Kwa hiyo ingewezekanika tu yahamishwe hapa.
Yahamishwe maji au lihamishwe jengo?
Kimoja wapo, kama maji yatahamishwa basi itabidi matrekta yafanye kazi ya kupiga mtaro ya kukusanya.
Okay.
Maana nalo jengo kulihamisha ni kazi ngumu.
Okay.
Matrekta angekuwepo tupate makatapila ya kuweza kuhamisha, ichimbe korongo itupe kwenye korongo la Chikoletwa. Mto Chikoletwa.
Tumeona pale kuna mtaro lakini haukusaidia kuyazuia maji haya.
Ule ulioona ni mdogo. Mtaro mkubwa huko nyuma ya hospitali kule. Mtaro mkubwa kabisa huko kule.
Okay.
Ambao sisi wana CCM ndio tulijaribu kubunisha hizo mbinu tupige mtaro. Sasa ilipokuja kupita bomba ya maji ya wananchi kunywa, sehemu hiyo ikawa kufanyiziwa kazi vizuri, ndio imesababisha yakabomolea hapo yakaja kwenye jengo.
Okay, nikushukuru sana. Sasa tunapita wapi? Maana naona njia hapa hatuwezi tena kuvuka kama ambavyo mtazamaji wa Global TV unaona. Tunapita wapi sasa wazee wangu?
Jaribu kupenya hapa hivi.
Tujaribu kupenya hapa hivi. Okay, Global TV moja kwa moja inakuonyesha namna ambavyo serikali inatatua kero za wananchi. Wananchi walipewa nafasi ya kueleza ni kwa namna gani wanavyolijua tatizo hilo na mapendekezo yao ni yapi juu ya kutatua hiyo kero.
Lakini kusema tutafuta bulldozer la kuja kuzunguka hili eneo, haya maji yanakuja hasa hayaji kwa mkondo mmoja, yanakuja kwa level. Kuanzia 84 sisi tukiwa shule ya msingi Majengo hapa, maji yalikuwa yanaingia tu hapa. Sasa sisi, mimi naishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya kijiji, kama kuna uwezekano wa kufaulisha hili jengo au kama kuna mtu atakayefaulishiwa hapa afaulishiwe tu. Maana kwa kweli wananchi kuanzia miezi hii, mwezi huu wa 3 mpaka mwezi wa 5 hawatatibiwa watu kweli wa mama hapa. Mimi mwenyewe hapa ninaye mke wangu alitaka kujifungua, lakini nilivyomleta mpaka pale maji akanizuia, kabidi nikampeleka mpaka hospitali ya wilaya ya Hai, kumkimbiza mpaka huko, mtoto kafa, na nilikuwa nataka nimkimbize huko hospitalini. Kwa hiyo waheshimiwa, tusaidiwe kama wanakijiji cha Majengo, kata ya Majengo. Asante sana.
Kwa hiyo ingelikuwa serikali imeungana na sisi, alafu tutafutie hii maji, sidhani kwamba maji hii ina akili kuliko hata binadamu. Tukikaa sasa kufikiri hii maji itaondoka hapa, kwa sababu hii maji inatoka sehemu mbili tu, makorongo mawili, hii ya kutokea Patanumbe na ile ya kutokea Samaria. Basi sasa, kwa hiyo ikithibitiwa maji haitaingia.
Kwa vile wananchi wa Majengo bado wanahitaji huduma ya afya, na kipindi hiki cha mvua tunaona itaenda mpaka mwezi wa 4, mwezi wa 5, hatuwezi tukawaacha hivi hivi. Mimi nashauri viongozi wa Majengo watafute jengo ambalo watatuonyesha sisi kama wataalamu wa afya tulikague, kama lina vigezo vile vinavyokizi, tuhamishe huduma hii kwa muda pale ili wananchi waendelee kupata huduma. Kwa hiyo viongozi wa Majengo mtusaidie hilo, ikiwezekana leo tunaweza tukaniangaliangalia pia, kama ni Jumatatu pia mtupe taarifa tuje tulione. Asante. Mkatuambia ni wapi kuna jengo tuende tulikague, sisi tupeleke taarifa kule ili huduma iendelee kupatikana pale. Ndio hayo tunaweza tukaweza kufanya kwa leo. Asante.
Nini wito wako kwa wananchi wa kuzunguka?
Wito kwa wananchi ni tuendelee kushirikiana. Sasa hivi vituo hivi vimerudishwa kwenu. Kwa hiyo tunaomba sasa tushirikiane nyie wananchi na serikali ili muweze hiki kituo mkitunze kama cha kwenu. Mkiona kuna shida yoyote, kuna viongozi kuanzia ngazi ya kijiji, kata mpaka wilaya, ili tuweze kushirikiana. Na kuna kamati ya kituo kile cha afya hapa. Sijui kama kuna mjumbe yoyote wa kamati ya kituo. Kwa sababu maamuzi yote sasa hivi yanatoka kwenye zile kamati za vituo, ndio yanaenda ngazi za juu. Kwa hiyo tuombe ile kamati ya kituo pia itusaidie tuweze, ili wananchi wasiendelee kuteseka kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo wito wangu ni ile kamati ya kituo sasa ifanye kazi yake kwa kushirikiana na idara ya afya ya wilaya ili wananchi wasiteseke. Asante.
Malengo ya muda mrefu unahisi ni ya muhimu katika eneo hili kwa namna ambavyo ume
Malengo ya muda mrefu tutaongea na wataalamu, sababu tunao mainjinia wa majengo na mainjinia wa barabara na wa maji. Tunaweza ikaja hiyo timu yenye wataalamu wote mchanganyiko ili tuweze kuona sasa, je, hapa pataweza kufanyiwa kazi au ni eneo lingine litafutwe. Kwa hiyo tunaomba hilo tutalipeleka, kwa sababu tuko na kiongozi hapa, tutaenda tutamuona mganga mkuu, tutamuona mkurugenzi, ili tuweze kuunda hiyo timu yenye wataalamu wote waje waone ili eneo litafaa kukarabatiwa au halifai.
Hiyo timu itakamilika lini?
Asante.
Maana tunajua viongozi wengi na wakandarasi huwa vijijini hawafiki, mnaishia kule mjini.
Sasa hivi wanafanya kazi kwa serikali ya sasa hivi hapa ni kazi tu, hawezi kuishia mjini. Lazima waje hapa waone. Kwa hiyo tunawaahidi sisi tutalipeleka na tutalifanyia kazi.
Kwa hiyo baada ya muda gani?
Nishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia niseme kwamba nimshukuru sana daktari mkuu wa wilaya yetu, kwa sababu jana baada ya kupata taarifa hizi kwamba kituo chetu cha afya cha Majengo kimeingiliwa na maji, niliona sio vyema nikanyamaza kama msemaji wa Umoja wa Vijana. Kwa nini nisinyamaze? Moja, wanaohitaji sisi ndio vijana ambao tuna uwezo mkubwa wa kukimbia na kusaidia serikali yetu ili serikali yetu isitukanwe. Kwa hiyo nimshukuru sana katibu wa Umoja wa Vijana wa Majengo, alinipa taarifa, nami ni msikivu, walinichagua mtu msikivu. Moja kwa moja nilimuona daktari mkuu na alinipa ushirikiano, na leo mapema kabla ya saa 6 tumefika hapa. Kwa hiyo serikali yetu ni sikivu. Lakini ambacho tumefika hapa tukakiona, ambacho kwanza kimenisikitisha, moja, daktari wa kituo cha afya hii sijamuona. Hata nikutana nje ni sitamjua. Na hata nesi wake na viongozi au wale wanaofanya huduma hapa kama daktari wa uguzi sijawaona. Kwa hilo sijapendeza nalo. Lakini jambo lingine ambalo pia nimelifurahia ni watu wa Majengo walivyo na mamoja. Kwa nini niseme hivi? Tumeshapata mahali ambapo kwa muda na kwa taarifa za tuliokuja naye wa afya ameturuhusu tunaweza kuhamisha yale madawa tukafanyia kazi ile mahali pengine. Kwa hiyo katika hilo kwanza niwashukuru sana. Tunafanya katika sehemu mbili. Moja, tutahama kwa muda, tutafanya ile huduma kwa muda, lakini baada ya pale, baada ya kukutana na mawazo ya watu wa Majengo, wazee wetu wa Majengo wametuambia mwanzoni maji yalikuwa hayafiki huko, maana nyingine kuna makorongo yanayokatiza maji. Kama umoja wa vijana wilaya ya Meru, tutatoka wote kwa pamoja, tutafata makorongo yale, tutakata ile mitaro iingie tena kwenye mito ya zamani, ili tuangalie je, litaendelea ili tatizo. Wakati huo mvua zitakuwa zinaendelea kunyesha, tutajua kama linaendelea. Huo ni mchakato wa muda mfupi. Lakini wakati huo huo tumezungumza mchakato wa muda mrefu kwamba ikifika wakati tunaweza kuihamisha hospitali mahali hapa. Hilo ni jambo ambalo litafanyika, sio la leo, inawezekana ni la wakati mwingine.
Huu msafara umetoka hospitali, hivi sasa tunaenda kuangalia eneo ambalo wananchi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi wameona inafaa kwa wao kuhamishia hospitali kwa muda huu ambao kuna maji pale katika hospitali ya kata ya Majengo. Sasa tunaenda kuangalia eneo ambalo linapendekezwa hospitali ya mie kwa muda huu, na afisa afya yeye ndio atakuwa mtu wa mwisho kusema kwamba panafaa au hapafai, na kama patakuwa hapafai basi itatafutwa sehemu nyingine. Tuendelee kutazama Global TV na utatuzi huu wa serikali juu ya changamoto ambazo zinakabili wananchi wa wilaya ya Arumeru huku mkoani Arusha. Hapa tunaona viongozi wa chama wakiwa wanatengeneza njia ya kuingilia katika choo ambacho kitatumiwa na wananchi endapo tu DMO wa wilaya ataenda kushauriana na afisa afya aliyekuja kwa siku ya leo kukagua eneo hili na kuona kwamba inafaa na litatumika kwa ajili ya kipindi hichi cha dharura ambacho hospitali imejawa maji.
La afisa mtendaji wa kata tumeangalia na lina nafasi ya kutosha kabisa kama vyumba vitatu na huduma muhimu kama vyoo vipo. Tumeridhia linaweza likatumika kwa muda kwa kipindi hiki cha mvua kwa kutoa huduma za afya. Kwa hiyo taarifa hizi tutazipeleka kwa mganga mkuu wa wilaya, tujadiliane, tukubaliane huduma hizi ziweze kuendelea ili wananchi wa Majengo wasiendelee kupata shida. Asante.
Nami nashukuru katibu wangu wa wilaya na mganga mkuu wa wilaya kwa kuitikia wito wetu kuja kutusaidia kututoa kwenye adha la maji. Tunashukuru kwa kubaliana na sisi kwa kuomba tuhamishe hospitali uje kwenye jengo hili.
Kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio leo amekubali kwamba wana Majengo waweze kuokoka waondokane na tatizo ya changamoto la maji, changamoto ya maji. Lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutengeneza viongozi au maadili ya viongozi, kwa maana kwamba wanaposikia tatizo la wananchi wanakuja kwa wakati. Kwa hiyo hilo limesababisha sisi wana Majengo leo hii tumeokoka kutoka kwenye maji, lakini ni kutokana na uadilifu alioutengeneza ndani ya uwajibikaji wa viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Imezungukwa na maji lakini kuna tope jingi sana. Nikinyanyua mguu wangu nadhani utapata uhalisia wa kile ninachokuambia. Lakini tumeona namna ambavyo serikali imejipanga kutatua kero hii. Wamesema kwamba tuko na utatuzi wa namna mbili, wa muda mfupi na muda mrefu. Na kano hapa pakajengwa ukuta na mitaro mikubwa ya kuzuia maji kufika katika eneo hili au kuihamisha na kwenda kujenga sehemu nyingine. Nikiripoti kutoka Arumeru, katika wilaya ya Arumeru Arusha, mimi ni Korumba Moshi wa Global TV.